Yesu, we worship you Lord, we glorify your holy name. Hawa watu ni wa maana, umewaleta kwa nyumba hii kwa sababu una maneno umenipatia niweke ndani yao yawasaidie. Roho yangu inasikia kunyenyekea sana kwako, roho yangu inasikia kukuabudu, maana wewe ni Mungu. Kuna mtu ameingia nyumba hii amevunjika vipande vipande kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya hali anapitia. Ninaomba neema ya kumbeba, naomba neema ya kumsaidia, naomba neema ya kumtetea, naomba neema ya kumpigania katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana kazi, kuna mtu anasumbuka, kuna mtu ana madeni, kuna mtu ana magonjwa, kuna mtu anapitia. Naomba neema yako kwa ajili ya maisha yao. Oh. Yesu, Yesu, usiongeze voice. Yesu, Yesu, nimekuja na watoto wangu, watoto wangu, nimekuja na watoto wangu, watoto wangu, nimekuja na watoto wangu, watoto wangu. Oh.
Simama karibu yako. Baba, katika jina la Yesu ninaombea watu wako walioingia nyumba hii mchana wa leo. Ninapoenda kufundisha neno lako Bwana, ukabariki watu wako hawa kupitia mafundisho uliyoweka katika moyo wangu na kinywa changu. Nimeshika mateka roho zote za kutumwa kwa kiwango chochote kinyume cha ibada hii. Hazina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ninakanusha kila ibada zote za kuzimu ambazo zimefanyika kinyume cha mahali hapa, hazina uwezo. Ukawabariki watu wako kwa kiwango kikubwa, maana wewe ni Mungu uliye na makusudi mazuri na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba sote na hata kuamini. Amen, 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 amen. Kitabu ni cha Hesabu 13:33. Hesabu 13:33. Biblia inasema maneno haya, kimbia pale kila moja. Numbers 13 verse number 33. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo naenda kutumia muda mchache sana, na ninaomba unifuate kwa haraka kwa sababu kuna mambo nikikupita hutanipata. There we saw the giants, the descendants of Anak from the giants, and we were like grasshoppers in our own sight, and we were in their sight. Kiswahili. Kisha nikaona wana majitu, nikaona Manefeli, wana wa Anaki, watu waliotoka kwa Nefeli.
Wanafeli, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu
Tulipojiangalia sisi tukajiona kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona.
kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona.
Funga Biblia yako. Nataka kwa dakika chache niongee kuhusu usikubaliane na imani mbaya. Hujanipata? Nasema usikubaliane na imani mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanatoka nchi ya utumwa wakiwa katika mpango wa Mungu kuingia nchi ya ahadi, na walipokuwa wanatoka katika nchi ya utumwa, Biblia imepeana maelezo kabisa kuwahusu. Maeneo mengine wameitwa the peculiar people, maeneo mengine wameitwa watoto wa agano, maeneo mengine wameitwa watoto ambaye Mungu alikuwa na makusudi na wao tangia mwanzo. Maeneo mengine imeitwa uzao mteule. Lakini wakati walikuwa wanakaribia nchi hiyo ya ahadi, wakatumana ujumbe kwa watu wao waende waangalie ile nchi. Walipokuja na taarifa wakasema, tumeona majitu katika hiyo nchi. Kulikuwa na majitu, si majitu wa kwanza, hawa sio majitu wa kwanza. Walikuwepo majitu siku ya Daudi, majitu wa nne, ndugu wa nne. Mmoja aliuawa kwa mkono wa Goliati, na mmoja akauawa kwa mkono wa Daudi, na mmoja akauawa kwa mkono wa Jonathani ndugu ya Daudi. Sasa hawa ni majitu wa baadaye. Maandiko yanasema walipoangalia yale majitu wakasema, sisi tumejiangalia mbele ya wale watu tukaona sisi ni panzi, na ndivyo wao walituona. Niko hapa ni send message ndani ya mtu ya kwamba maisha yako yanategemea vile unachukulia mambo. Maisha yako yanategemea vile unajichukulia. Maisha yako yanategemea vile unajiona. Tunaweza kukutia moyo, tunaweza kukusifu, lakini kama we ni panzi unabaki kuwa panzi. Nimekuja kukataa imani mbaya inayosema hutafanikiwa. Nimekuja kukataa imani mbaya uliochochewa na watu wabaya, akasema hautaolewa, akasema hautaoa, akasema hautajenga. Imani hiyo naikataa, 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 naikataa kama stima, naikataa, naikataa, naikataa. Hiyo imani inasema hautasonga, hiyo imani naikataa, hiyo imani naikataa, hiyo imani naikataa. Imani ya wana wa Anaki, imani ya Wanefeli, imani inasema wewe ni grasshopper, naikataa, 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 nasema naikataa. Wale watu walipoona wana wa Anaki, uzao wa Nefeli, wakasema sisi ni kama panzi. Bado sisi ni kama panzi. Katika maisha unaishi leo, vile unavyojiona ndivyo ulivyo. Nimekuja leo kugeuza moyo wa mtu ambaye siku zote ameishi kwa kujidharau. Watu wanaweza kukusaidia, watu wanaweza kutoa maoni yao, lakini inategemea wewe unajiona kama nani. Ninatangaza katika anga ya mtu ya kwamba kuanzia leo kufanyike mapinduzi, kufanyike. Kwa bahati nzuri ama mbaya, ulinunua shamba katikati ya matete, lakini wewe sio tete. Kwa bahati mbaya unakaa na watu ambao wanajiona kama Lakini wewe sio panzi. Kwa bahati mbaya unafanya kazi na mapanzi, lakini wewe sio panzi. Usikubaliane na imani yao, usikubaliane na imani yao, usikubaliane na imani yao. Wenda ulizaliwa kwa boma hakuna chochote, lakini wewe utainuka. Nasema wewe utainuka. Usikubaliane na imani yao. Guza jirani yako, mwambie usikubaliane na imani yao. Mwambie huyo mwingine usikubaliane na imani yao. Mwambie ukimaanisha sio mzaha. Mwambie usikubaliane na imani ya maadui zako, usikubaliane na imani ya majirani zako. Yaani vile watu wanavyosema na vile watu wanavyoongea sio vile najua. Ninajua nitashinda, ninajua nitashinda, ninajua nitatoboa, najua nitafanikiwa. Kuna watu wanakuangalia wanatoa maoni yao, kuna watu wanakuangalia wanasema stori yao, lakini maneno ya mwisho yanategemea wewe. Ninakataa kukubaliana na imani mbaya, nakataa. Kuna watu wamekwama kwa sababu ya kukaa na watu ambao walishindwa kimaisha.
Unakuja kanisani na kuhubiria ibada hii yote, unaenda kukaa na mama mwenye walifilisika kiroho kwa plot.
Watu walishindwa kimawazo, watu walichoka. Ukija kanisani leo ni kama unaokoka tena. Kataa kukubaliana na imani mbaya. Imani mbaya ni imani ambayo inaongea kinyume cha kile Mungu anasema juu yako. Imani mbaya ni imani ambayo inaongea kinyume na vile Mungu anawaza juu yako. Niko hapa niongee na watu wa ibada hii ya kwamba haijalishi hali, haijalishi watu wanasema nini, I am nothing less and nothing more than what God says. Hata kama hali inakataa, hata kama watu watanitoroka, hata kama watu wataniwacha, hata kama nyumba yangu itayumbayumba, hata kama nitakosa magari na mashamba, mimi nitabakia kuwa vile neno nasema, maana kuna kitu najua, neno linaweza kuumba, neno linaweza kuumba, neno linaweza kujenga, neno linaweza kurejesha. Kataa imani mbaya, kataa imani mbaya, kataa. Usikubaliane na imani mbaya. Kuna watu nimesukuma hata kununua plot hawataki, maana roho ya ukoo ilimwambia usijenge Bungoma. Kuna watu nimesukumana nao hata kununua kapoint hawezi, kwa sababu imani yake inamwambia siku atanunua kiwanja atarogwa. Kuna watu nimesukumana na wao hata uchimbe tu mtaro ya nyumba.
Sijasema ujenge, nimesema uchimbe tu mtaro, uite fundi apime nyumba na achimbe mtaro. Unangojeanga bricks na hata huna pesa. Unangojea tu utapata simiti na huna hata chakula. Utapata pesa simiti wapi kama huna chakula? Wewe chimba mtaro venye nimekuambia. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unatarajia. Imani sio kitu inaonekana.
Imani inatokeza vitu havionekani. Imani ni ufunuo. Imani ni kuachilia vitu ambavyo havionekani. Imani ni kurelease vitu ambavyo Mungu amesema. Imani ni kukubaliana na kile Mungu amesema. Nimesema chimba foundation. Chimba foundation. Sio mawe inahitaji foundation, ni foundation inahitaji mawe. Are you listening to me? Sio fundi anahitaji nyumba, ni nyumba inahitaji fundi. Are you getting me? Sio simiti inataka kujenga, ni mjengo unataka simiti. Ukianza na vitu vya kimsingi hautakwama. Niko hapa niongee na watu wa nyumba hii, niko hapa niongee na watoto wangu. Kataa kukubaliana na imani ya ukoo, imani ya watu wabaya, na ujiambie kama vile ambavyo wana wa Israeli walisema ni panzi na mimi sio panzi. Ninakataa imani mbaya, ninakataa imani mbaya, ninakataa imani mbaya, ninakataa. Bishop, watoto wangu wamefukuzwa shule, sina karo, naogopa kwenda shule. Shule ndio inahitaji watoto, shule ndio inahitaji watoto, maana watoto bila shule ni watoto, shule bila watoto sio shule. Hujanipata? Haleluya! Shule bila watoto ni manyumba za rento, ama inaweza kuwa hoteli. Watoto wakiingia, imani yako ndio inaumba majina, imani yako ndio inaumba sura, imani yako ndio inaumba vitu. Hata wakati unatoka nyumbani hauna chochote, usitembee umejikunja. Baba, nitakalia kanisani wapi? Kuna watoto ukiingia ibada hata Anashinda kukaa mbele, anashindwa kukalia viti vya mbele kwa sababu maini yake inamwambia sina sadaka, sina pesa. Hatuji kanisani kwa sababu tuna pesa. Unakuja kanisani kumwabudu mwenye pesa, yeye atakuheshimisha. Leo unaweza kuaibika, lakini kesho yako hautaaibika. Leo unaweza kosa, lakini kesho hautakosa. Hautakosa miaka yote. Naongea kama baba, hautakosa siku zote, hautakosa siku zote, hautakosa. Kataa kukubaliana na imani. Watu hawa wakasema sisi ni panzi, na watu tuliowaona wao ni majitu, watu wa vidole sita, wana wa Anaki, wana wa Nefeli, watu ambao walikula asali, watu waliokunywa maziwa yetu, wamenona kwa maziwa yetu, wamenona kwa mashamba yetu. Watu wakaogopa. Watu wa majitu waliwahi kuwepo. Ndio Samueli wa pili sura ya 20 mstari, sura ya 21 mstari wa 20. Samueli wa pili chapter 21 verse 20.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Watu wengi wamekwama kwa sababu ya uoga.
Watu wengi wameogopa kusonga kwa sababu ya kile wanakiona. Biashara ikianza kuyumbayumba tu, mtu ameanza kulia. Yet again there was war at Gath, where there was a man of great stature who had 6 fingers on each hand and 6 toes on each toe, 24 in number. And he also was born to a giant. 20.
Mko na mimi ama nimewaacha? Kama uko na mimi punga mkono namna hii. Kama niko na wewe punga mkono namna hii.
Ninasema utashinda. Ninasema utashinda. Ninasema utashinda. Haijalishi ni majitu mangapi, utashinda. Watoto wa nyumba ukitoka ibada leo, tembea na ujasiri, utashinda. Ninasema utashinda. Haijalishi wanaopigana na wewe wanaendanga wapi, utashinda. Nimekuja kupampu nguvu kwako, nimekuja kuachilia neema juu yako, utashinda.
Twende hapo.
Maandiko yanasema, so when he defied Israel, Jonathan the son of Shimea, David's brother, killed him. Twende. These four were born to giant in Gath and fell by the hand of David and by the hand of his servants. Sikiliza maneno haya, usitoke hapo. Daudi aliua Goliati, kumbe aliwacha watatu. Daudi aliua Goliati, kumbe aliwacha watatu. Kulikuwa na majitu wanne waliozaliwa kwa mtu mmoja. Daudi akaua Goliati, akabaki wengine. Maana inasema wakati fulani akatokea mojawapo ya majitu kwenye kambi ya Goliati, huko ni Gathi. Maana inasema Jonathani mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwana wa Shimea, David's brother, kill him. Na waliosalia, maana inasema watumishi wa Daudi wakawaua. Ninaongea na watoto wa nyumba hii, kile Bwana amenisaidia kushinda, hata wewe utashinda. Kile Bwana amesaidia kushinda, hata wewe utashinda. Wale wanakutisha ni waoga, wale wanakuandama ni waoga. Kile Bwana amenisaidia nikashinda, hata wewe. Kama Daudi aliua ndugu yake akaua na watumishi wake wakaua, hata wewe hiyo hali yako, hiyo hali yako tena najiongelesha na ujasiri, hiyo hali yako itaanguka, hiyo hali yako itaanguka, hiyo hali yako itaanguka. Nasema hiyo hali yako itaanguka, nasema hiyo hali yako itaanguka. Au sema huyo Goliati ataanguka, au ndugu za Goliati wataanguka. Hiyo milima unaona itashukisha, hiyo shida unaona itakuangusha, hiyo tabu unaona itaondolewa. Wacha kuishi na mauoga, wacha kutetemeka, wacha kuogopa. Nasema huyo Goliati wako. Haleluya.
Nataka keyboard iwe consistent. Toa huyo mtoto pale. Naomba tu atacheza baadaye, baba utacheza baadaye zaidi. Wacha huyu acheze sasa hivi. Ninakata flow yangu.
Kuna vitu ambavyo hujui wakati vita inaisha.
Twende brother, you are wasting my time.
Wakati vita inaisha katika maisha ya kila mtu ambaye ana direction, vita ingine huwa inaanza. Kila vita ikiisha kwa maisha yako, vita ingine huwa inaanza. Na kila kiwango katika maisha yako ina vita yake. Kila kiwango katika maisha yako ina vita yake. Sikiliza maneno haya.
Mtu ndio afike level ya popularity, mtu afike level ya influence na fame, kuna mambo watu hufanya. Masikini ndio hawajui ya kwamba ndio mtu awe na influence, ndio mtu awe na power, ndio mtu awe na nafasi. Kuna vitu watu wanafanya, kuna maroho watu wanashika, kuna maroho watu wanapiga, kuna dhabihu watu wanatoa, kuna viwango watu wanaenda, na kila kiwango katika maisha yako kina vita lazima.
Halo. Halo.
Kama wewe ni mtu wa kulialia, utabaki siku zote ukilia. Yaani wewe hivi unafikiria Daudi akuchukua mawe anazungusha mara tatu ama mara nne, Mungu hakukuwa anaona.
Naomba wale watu mko nje, toka kwa roho ya kuhurumiwa.
Wacha kujitetea mbele za watu, wacha kujieleza eleza. Trust process yako, trust hiyo mapito yako, kubaliana na kile Mungu ameruhusu, ili ushindi unapokuja iwe ni haki yako. Usikubaliane na imani yao, usikubaliane na imani yao, usikubaliane na imani mbaya, usikubali imani mbaya inayosema utashindwa, usikubali imani inasema utashindwa.
Chakula inapikwa na moto. Wakristo mnataka kupikwa na maji.
Chakula inapikwa na moto na inasemekana ni tamu. Samaki anaishi ndani ya maji na maji ndio huwa inampika. Usikubaliane na roho ambaye inasema haiwezekani, sema naye hanata. Usikubaliane na anasema okinyalre. Usikubaliane na roho inayosema huwezi fanikiwa. Kataa hiyo, ni imani mbaya. Kile Mungu alisema juu yako kitakuja kutokea. Ninaongea maneno ya kinabii kwenye madhabahu haya. Bwana anakuja kukusaidia. Mungu anakuja kukusaidia. Nasema Mungu anakuja kukusaidia. Nasema Mungu anakuja kukusaidia. Hata kama hali yako inatisha, Mungu hajawahi shindwa. Hata kama hali yako ni mbaya kiwango gani.
And sometimes hali zingine mbaya sisi wenyewe tunajifanyanga zinakuwa mbaya because tunaiongea sana. Sasa kama una pesa unatangazia kila mtu kwa nini? Kwani kila mtu ajue una pesa? Kwa nini unatoa nguo zako kanisani? Kwa nini unatoa nguo zako kwa dada zako? Kwa nini unatoa nguo zako? Si kila mtu akujue, na sio kila mtu anajua shida yako atakusaidia. Amen, hakuna nitaendelea. Usipende kuambia pia watu shida zako. Unafanya shida inakuwa na nguvu nyingi. Maana hata kabla hujaenda mahali watu wanakujua. Kabla hujafika wanajua stori zako. Usitangazie watu mambo yako. Are you getting me?
Chenye unataja taja sana unakitia nguvu. Chenye unataja taja sana unakipatia mamlaka. Chenye unataja taja sana unakipatia kibali kwa kinywa chako. Fika viwango na ukatae, hata kama ni kweli ni vile ilivyo. Unajiambia mwenyewe, ninajua hali hii inatokea, lakini naye Mungu ambaye anaweza kunisaidia, nina Mungu ambaye anaweza kunipigania, nina Mungu ambaye anaweza kunitetea. Nimekuja kukataa imani inayosema wewe ni matete. Nimekuja kukataa imani inayosema wewe umeshindwa. Nimekuja kukataa imani inayosema umelaaniwa. Nimekuja kukataa imani inayosema hautafanikiwa, hautatoka chochote, hautaenda mbali. Nimekuja kukataa imani inayosema hautashika chochote. Nimekataa imani inayosema utakufa. Nimekataa imani inayosema utashindwa. Naachilia imani kubwa, imani ya kupenya, imani ya baraka, imani ya kuinuka kwa jina la Yesu.
Sasa sikiliza hii. Sikiliza hii nimalizie.
Imani mbaya inasababishwa na mambo makubwa matano. Number 1, fear. Mtu anaweza kuwa na imani mbaya kwa sababu ya uoga. Na wakati mtu ameogopa, utakuta siku zote ana magnify shida yake, anaongea sana kuhusu shida yake. Mtu mmoja alikuwa anaenda vita, anaitwa Gideoni. Mungu akamwambia, watu ulio nao ni wengi, punguza wale watu. Gideoni akiangalia namba ya jeshi la adui, roho inasikia kushtuka. Mungu anamwambia punguza 3,000 ni wengi, punguza mpaka wafike 300.
Ondoka na hawa. Akienda vita, inawezekana hakujua atashinda, inawezekana hakujua atafanikiwa, lakini Mungu akiwa na wewe, hauhitaji watu wote kwenda na wewe vita. Hauhitaji watu wote kukupenda. Hauhitaji watu wote wakupigie makofi. Hapana.
Unaongea sana mpaka hata unaambia watu ambao wanachangia shida yako pia unawaambia uko na shida. Because you talk too much.
Unaambia watu ambao hata wanasherehekea shida yako, unawaambia shida yako. Watu wanajipata wameshindwa kwa sababu ya hofu, roho ya wasiwasi, roho ya uoga. Namba 2, mtu anaweza jipata na imani mbaya kwa sababu ya vitu kuchelewa. Umengojea kitu sana na kimekosa kuja. Delay. Delay inaweza kuzalisha imani mbaya. Kuna watu wameenda kwa waganga.
Kwa sababu walichelewa kupata chenye wanataka. Hata Wakristo toka kanisa mzuri anaenda kwa basari, wamwambie nani anaroga watoto wake. Allow me to say something very powerful here. Hakuna mwanafunzi anaambia kama mwalimu, hesabu ni ngumu sana, tupatie rahisi. Don't have a problem with the syllabus. Learn to learn. Mko na mimi? Bwana asifiwe sana. Hakuna mwanafunzi anainuka kwa mwalimu, hiyo hesabu ni ngumu, tupatie rahisi. No. Don't have a problem with your syllabus. You will never get anywhere. When things are favorable to you, think twice. Ukiona kung'ang'ani, wale mnalilia kuinuka, wale mnalilia kuishi maisha mazuri, kama unashindwa kuvumilia katika mambo madogo, hata ukubwa hutauweza. Udogo wako ina maadui wachache, ukubwa yako ina maadui wengi.
Kama unashindwa na udogo wako, ukubwa hautaweza. Maana hata ukubwa una vita vyake. Hiyo ligi inachezwa na watu wakubwa. Jifundishe kuwa na roho ya kuvumilia. Watu wakichelewa kupata vitu, maombi wanabadilisha, wanaanza kulalamika. Watu wakichelewa kupata vitu, wanaanza kuuliza Mungu, nini ilitokea? Sikiliza mtu wa Mungu.
Ana shida, anatafuta mtu mwenye ana shida kama yeye. Sasa ndiye anakuwa rafiki yake. Wanakuja kanisani wakitembelea pamoja, wakifarijiana, wakiambiana sisi ndio wale. You are killing yourself. Kama unatembea na mtu ambaye anafungiwa nyumba,
Kama wewe utafungiwa nyumba siku zote, utaishi na kifuli siku zote. Kama unatembea na mtu anayelia, utalia siku zote. Anza kukubali kwamba wewe hujafanikiwa na kuna watu wamefanikiwa kukuliko. Alafu anza kufanya ushirika na watu ambao wamefanikiwa kukuliko, na moyo wako ufurahie mafanikio.
Huwa ni yana contagious spirit. Bwana sio, mnanipata? Mnanipata? Kuna mtu ukianza kutembea na wewe, hata mwenyewe unaangalia chenye unavaa, hata asipokuambia. Wewe unaenda na mguu, huna gari, uko na rafiki yako ana gari hapo, anakubeba siku ya kwanza, unaenda naye safari. Siku ya pili mwenyewe utaangalia tu vile amevaa, alafu mwenyewe unaanza kubadilisha nguo. Hakuna mtu atakwambia. Mahusiano yana impact. Hauna gari hapo. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wana gari. Ibada ikiisha, kama una imani ya kuwa na gari ama watoto wako wawe na gari, usiwahi kosa kusalimia mtu ana gari. Mwaki oro wako mwaki. Sema hiyo kwa lugha yetu. Moto inaombwa mahali kuna moto. Mwaki inaombwa kwenye kuna mwaki. Mwaki oro wako oho yako oria kulia na mwaki. Hiyo moto inaombwa penye kuna nini? Sasa wakati unaishi maisha haya na kuna vitu ambavyo hauna, wewe kazi yako ni kuja kanisani kulala kwa usiku ukipiga nduru peke yako. You are suffering from greed. Kama Mungu ashabariki watu, tembea na watu wana zile vitu unataka. Wacha kujifanya ati wewe unataka yako ito. Mungu hatupi baraka kutoka mbinguni kama maembe.
Ibada inaisha, pastor anasema tunaenda kwa kina Ann ama kwa kina Timo. Tafuta mtu ako na gari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si umeona nishakupea gari hivyo nimekuja. Bwana asifiwe. Unaenda aje? Napitia town. Gari yako imejaa bado. Naomba space. Alafu anasema ni sawa. Na akikunyima furahi. Furahi sana. Usikasirikie gari ya mtu yenye hukumchangia. Na usianze kulandani hapo, hiyo magari itaisha. Ikiisha ungeomba nani gari? Ungeomba nani lift? Usimlani na ufufu. Vile unafurahi ukibebwa, furahi pia ukifanya nini? Ukinyimwa. Haya ni tatu, gari yangu ina space, tutaenda na wewe. Namba 2, ukipanda hiyo gari, msifike kwenye unaenda bila kutoa pesa ya mafuta. Kusafiri na gari ya mtu bila kutoa pesa ya mafuta ni kama umeenda tu bado na mguu, maana mguu ndio hawekangi fuel. Usibebwe na mtu kwa gari yako ukakosa kupata hata 100. Ni gari gani inaweza kusukuma hapa Ingurume iende mpaka town bila mafuta? Sasa ukipewa lift na usinunue mafuta, ulienda kwa mguu. Ama wewe ni gunia ya vitunguu imebebwa kwa mzigo, si mtu. Mwambie na usipende lift kwa sababu ati wewe unanga pesa. Sasa unasaidiwa, utakuwa maskini wa hii kanisa. Maana Biblia inasema na kila siku mradi dunia idulivyo, maskini hawatatoka katikati. You can convert yourself to a poor person by begging all the time and crying all the time. Hata watu wakitaka kutoka tu, unaona watu wa magari wanasema fulani kuja, wewe haunanga namna, wanakuweka nyuma. Hata kutoka tu hapa, kutoka na gari hapa mpaka kwa kina Tima hapa, ushalala, wanakuamsha. Tabia ya mizigo, tabia ya mizigo tu. Kutoka hapa mpaka Msukoma hapa kwangu umeshapika, umeshalala, ndio wanakuwa wewe tumefika kwa pastor.
Ukiona mtu amefanikiwa ni vita, na ukitaka kuepuka vita vingine, shikana na watu wameshinda vita ambavyo wewe hujashinda. Haleluya! Kuna vita vingine ukitaka kushinda, tembea na watu ambao wameshinda vita ambavyo wewe. Huyo Jonathani ndugu ya Daudi alipiga adui kwa vidole 24 kwa sababu alitembea na Daudi aliyeua Goliati. Kuna watu ukitembea na wao watakufundisha njia, watakufundisha mbinu ya kushinda vita. Wacha kutembea peke yako, wacha kutembea na watu wanaolia kama wewe, tembea na watu ambao watachallenge imani yako.
Na hii ni ngumu. Hata vile nafundisha mnasema tu mimi, lakini hakuna. Unatoka kwa nyumba asubuhi, unakuja town. Uko na 200 peke yake. Sasa unaanza kuwaza kwenda town 50, huu ni 50 100, nitajipanga. Ukiwa umesimama kwa barabara, mtu anasimama na taxi. Habari yako mzuri? Town pesa ngapi? Hii ni taxi 200. Aha. Pea huyo mtu 200 yote. Na uingie ufike town, uwe mali ya imani, mali ya imani. Mungu hafanyangi vitu na mawazo yenu. Kama wewe bado na mahesabu, utabaki na mahesabu yako hapo. Panda taxi, lipa 200 ukifika town, fanya toa ukapata 200. Unatoka kwa town, unamaliza shughuli zako, unaanza kwenda nyumbani. Nasema ninakuamini Mungu, wewe una uwezo. Let me tell you something. When you have 200 shillings na unaenda kununua vitu ya 200, that is not faith. You have money. That is not, you can never bring the invisible God into the physical if you are not a faith person. Mungu anatamani kutokea kwa watu, lakini ni nani anaweza kuhatarisha ukubali kuaibikia imani yako? Unaingia town, unashuka kwa taxi, ndio asante. Unashuka na tai yako, unaingia town. Unafanya shughuli zako, maofisi za serikali, unafanya shughuli zako, unafika masaa ya kwenda, si unajua kwako. Anza kwenda pole pole. Utaona tu, pip, habari yako? Ah, baba nani? Ndio natoka town, twende. Vitu yenye inafanyanga mnakuanga na hofu, Mungu huwa ameshughulikia. Kile kinafanya hofu inakukula ni kwa sababu huwa ukubali Mungu atashughulika. Huwa ukubali, hata kama Mungu atakuja, huwa utakubali. Unasikia kama hey. Nimekuwa naenda Mombasa siku moja, nikirudi na nikapanda train first class.
First class. Nimelipa, unalipa na booking. Maishani ya Nairobi amenifanyia booking. Nimefika pale kwa terminal nataka kucheck in. Nikaona mtu anashuka huko juu mbio anakuja, jamaa mnono mweupe. Kuja mbio kwa stairs. Nikaona na ameniangalia na smile, nikasema hebu nimwangalie huyu anakuja. Kaniambia Bishop nakujua. Kamwambia unanijuaje? Kaniambia nimekuona kanisani kwetu Mombasa. Yeah, God bless you. Umeongea kitu kanibariki sana. Mimi nafanya kazi Mombasa na ninakaa Voi. Sasa narudi Mombasa, narudi Voi. Sasa kasema sasa mimi ninaenda kupanda ile ya huko, wewe unapanda ya huko. Nikasema ni sawa. Nikaona mtu anaweza kuguzaguza mfuko hivi. Nikaanza kuintercede raposaka. Roho ya 500 na kukataa. Roho ya 200 na kukataa. Roho ya 1000 peke yake na kukataa. Roho ya 2000 na kukataa. Yaani nazikataa zile sitaki.
Wewe unatoa sadaka, umebakisha shilingi 100 ya kurudi nyumbani fare na unataka Mungu. Wewe enda na fare yako nyumbani. Umebakisha fare na unangoja ati Mungu ashughulike. Tumia 100 yako. Kama uko na 100, wewe usingoje Mungu, tumia 100 yako. Kama hauna, ngoja Mungu. Mungu hakuwahi leta Yesu akazaliwa kwa mama alizaa na mwanaume. Mungu alipeana Yesu azaliwe kwa Mary, hajaguswa na mwanaume. Na hiyo haikuzuia Mary kuolewa. Haikuzuia Mary kuzaa na mwanaume wa bwana yake. Haikuzuia Yesu Mary kuolewa na kuzaa watoto wengine. Mungu akikutumia haikupunguzi.
Usipohatarisha imani yako utabaki kwa maisha ya kung'ang'ana. Usipohatarisha imani yako utaishi maisha ya machozi.
Nikasikia yule mtu amehesabu 1 2 3 hivyo. Sitaki kufika mwisho maana kuna mtu anahesabu sasa. Ananiambia Bishop, God bless you. Kasema hivi nashuka Nairobi na kishindo kweli. Kashuka Nairobi nikafanya vitu zangu. Nimepewa pesa ya fare yenye nimelipa kwenda na kurudi mpaka na balance. Juzi nimeenda Meru. Nikafanya mission Meru, I didn't have all the money. Nikafanya mission, hata wengine mnipatia pesa hapo. Nikifika Nairobi nataka kurudi, mhubiri mmoja akasema mimi nakusindikiza, mimi nakusindikiza. Nikasema twende. Tukafika stage, akakimbia ndani ya hizo kwa sababu baba nimelipa. Ananilipia fare, naona ananipatia 5000 tena. Naambia hii ni ya kukula. Mungu hatawahi kukupatia vitu kama wewe umejipanga. Mungu anapatiaga mtu kwa sababu amemngoja.
Elisha akamwambia mama, nipatie nikule kwanza, nikishakula utaona. Imani mbaya inayosema utashindwa.
Ni mind ya mtu. Mtu mwenyewe amefix mind yake akasema hey, efwe wasemara hatuwezi kufaulu. Imani mbaya inazaliwa na wrong teachings.
Mtu anaweza kuwa na imani mbaya kwa sababu ya mafundisho mabaya. Kile unasikia, kile unafundishwa, kile unahubiriwa, kile unaambiwa. Maana imani inakuja na kile unasikia.
Alafu una develop that negative faith or bad faith. Sasa hata wakati unaambiwa the right thing, imani yako inakataa because you have a different faith. Nimekuombea, nimefunga, nimekutabiria, lakini ile imani ya kwanza ina argument na ile ya sasa. Unasikia mtu amekuja ibada Jumapili, anaombewa, anaenda na muujiza the very day, the very week. Umekaa hiyo kanisa miaka 15, wewe huoni miracle. The position of your faith, the position of your heart.
Imani yako inasema nini? Imani uliyofundishwa inasema nini? Watu wanaweza kuwa na imani mbaya kwa sababu ya roho ya inferiority, kujidunisha, roho ya kujidharau, roho ya kujiona ufai. Na hiyo naikataa leo. Hiyo roho ya kujidharau naikataa leo. Mtu akiwa na roho ya inferiority,
Huwa ajali hata chenye anaongea, huwa ajali hata chenye anavaa. You even not care what you dress. Mtu akiwa na inferiority huwa amekufa hata self image yake. Wewe ni mtu unafanya kazi ya serikali au unafanya kazi ya maana, unavaa nguo, wewe unavaa kuvaa nguo mita 1 lakini umevaa mita 6.
And you don't care about yourself. You don't care about your personality. You don't care about your identity. Imezalishwa na nini hapo? Nimekupatia point. Inferiority what? Complex. Roho ya kujidunisha. Ati nikivaa nguo ya pesa mingi watu watasema niko na pesa. Wewe si unajua una. Niko nafundisha kweli. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa lakini? Inazalishwa na nini number 3? In roho ya kujiona wewe ni duni. Unafanya kazi unapata pesa, hata kununua tu kasimu. Simu tu ya adabu. Simu inaweza toa mbele ya governor ama senator, ukareceive. Ile kwanza ilipoharibika, sasa umenunua nyingine, ati mpaka simu yako masharti ni kwamba lazima iwe na torch. Wewe ni watchman. Mpaka ikue tu na taa, ati wakati mwingine usiku unafanyaga kazi gani usiku wewe na torch? Niko na ubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapata mshahara lakini hata kununua tu nguo ya maana. Inferiority. Sometimes when I go in the village, I take my parents to a big hotel and spend not less than 5,000 on their food. Because I just want my parents to feel good because they have a son. Tukienda na wewe lunch, mko wangapi hapo? 1 2 3, mko wanne hapo. Nyinyi watu wanne sasa hivi wachungaji na wewe deaconess. Tukienda sasa hivi lunch sasa hivi. Number 4, mtu anaweza kujipata katika mazingira ya kuwa na imani mbaya kwa sababu ya company, marafiki. Number 5, kuchoka. Mtu akichoka. Mtu akichoka.
Mtu akichoka emotionally, mtu akichoka spiritually, mtu akichoka katika mambo fulani, anaweza kuwa na imani mbaya.
Niruhusu nimalizie mambo haya kwa haraka sana. How do you overcome bad faith? Number 1, know yourself. Dawa ya kwanza ni kujijua. Who are you? Who are you?
Unaweza pitia mambo magumu sana, lakini unajua the ability you carry. Unajua ile nguvu uko nayo, unajua ile grace uko nayo, unajua maarifa ulio nayo, unajua bidii yako, unajua kujituma kwako. Key number one ya kushinda imani mbaya ni kujijua wewe.
Niulizie kwa jirani yako kama anajijua. Muulize kama anajijua. Muulize, amesema hajijui. Anajua jina yake. Sijaongea mambo ya jina. Who are you? Mtu ambaye anajua hata leo ukishindwa na kesho unajua nimeshindwa mara tatu mara nne, lakini the energy I still have can make me succeed. Mtu anayejijua anasemanga hata kama nimeshindwa mara mbili, ninajua bado ndani yangu nina nguvu za kunitoa hapa.
Dawa ya kwanza ni kudiscover wewe ni mtu wa namna gani, una nini ndani yako. Yakobo anatoka kwa baba yake akiwa hana chochote, lakini Yakobo alijua akiwa na baraka za baba hatatoka mikono mitupu. Anaenda kwa baba yake, anamwambia baba, ninaomba kuondoka, naomba unitamke kitu. Anaweka mkono kwa paja, baba anaachilia mabaraka za agano juu ya Yakobo. Yakobo anakimbia mbio, anaondoka. Baada ya miaka michache Yakobo anarejea akiwa milionea.
Who are you? Do you know yourself? Maana hata kama unafanya chenye unafanya na hujijui, you are living in a life of guesswork. Mimi ninajua uwezo niko nao, ninajua neema niliyo nayo, na ninamjua Mungu ninayemtumikia. Who are you? Number 2, know your biblical rights. Kuna haki za kibiblia na kuna kitu inaitwa ahadi. Wachana na ahadi, nasema haki. Haki ni kitu ambacho haufanyii kazi, If you are my son, you have a right of inheritance. You don't need to beg. It is not a promise, not anything. My children wana haki ya kurithi vitu vyangu. Know your biblical rights. What do you think belongs to you in the Bible? Biblia imesema nini kukuhusu? And when you know your rights, you claim them. You claim them, the rights as a child of God. Hata kama haitokei leo,
Lakini unajua this is my portion as a child of God.
Hallelujah. One of my rights ni kwamba mimi siwezi kurogwa. Hiyo naishi tu nayo free. Hata kwenyu kama kuna mchawi mkubwa kwenyu unamjua. Ile siku nitakuja kwenyu, nipitishie hapa tukunywe chai kwake uone vile kutaenda. I will drink that witch doctor's tea, eat his mandazi and live without anything. Hakuna kitu atanifanya. He can't do anything. I have been serving God for this years. Nimeingia ndani ya Mungu kiwango ya kwamba hata mtu akiniroga, badala ya kurogeka ninabarikiwa. Know your right. Tell your neighbor for me. Tell your neighbor for me. Tell your neighbor for me. Know your what? Yeah, ujue haki yako. You will not worship people. You will not worship men. You will not worship material things if you know your biblical rights. Inawezekana huna chochote leo, lakini ukijua Mungu amesema nini kukuhusu, hutabao, hutaishi maisha ya uoga, maana haki haibadilishwi na chochote. Haki haibadilishwi na chochote. Number 3 or 4. Number next, as I'm finishing, be patient with God. Ukitaka kushinda roho ya imani mbaya, uwe mtu unaweza vumilia. Be patient with God. Ni ili ni tunda la Roho. Patience is a fruit of the Spirit. Una uwezo wa kungojea, subira, patience, kuvumilia, kuwa na subira katika mambo fulani. Haya mwisho kwa leo, alafu nifunge. Trust God's process in your life. Trust God's process in your life. Trust God's process in your life. Huwezi kusema unataka kung'ara na hupendi kuoga. Trust the process. And sometimes the process is painful. Sometimes process inaumiza moyo. Sometimes process ina hurt. Sometimes process ina machungu.
Sometimes process inakusalitiana. Sometimes process inajeruhi moyo.
Lakini ukielewa kwamba Mungu si muongo, you will wait. Hallelujah church. Ninaongea na mtu katika ibada ninapomalizia. Uko katika nyumba hii leo, umekuwa na imani mbaya. Kwa mfano, imani inasema utakufa. Imani inayosema hautafikisha miaka yako ya uzima. Imani inayosema umelaaniwa. Imani inayosema hautaenda mbali. Imani inayosema hutakuwa na chochote. Umekuwa na imani mbaya. Ninakuomba ukitoka nyumba hii leo uanze kuprocess imani kwa mageuzi ya namna hii ya kwamba mimi Mungu atanifanya kila alikusudia kwa jina la Yesu.
Patie Yesu makofi mazuri. Patie Yesu makofi mazuri. Umekuja nyumba hii una ripoti ya madaktari inasema utakufa. Katika historia ya kwenu kuna vitu ambavyo huwa havitokei. Nimekuja kwa anga hiyo tu kama mtumishi wa Mungu niongee maneno ya kugeuza hiyo imani mbaya, uanze kuishi maisha ambayo
yana faida. Umenisikiliza katika ibada hii,
ni kama ulichoka, ni kama unashindwa kama Mungu yuko ama hayuko, ni kama unashindwa utafanikiwa ama ni umefika mwisho. Kila chochote unafanya hakimaliziki kikiwa sawa. Chochote umeanza, chochote umeingia ndani, kimemaliza kukuumiza moyo. Bishop, ni mimi.
Trust God's process for you. Trust the process of God. Trust the process of God. Trust the process of God. Trust the process. Ninaongea na mtu katika ibada hii ambaye unasema, Bishop.
Mambo yangu haiendi vizuri. Hebu ngojea kidogo tu. Mungu anakuja kukusaidia. Mungu anakuja kukusaidia. Mungu anakuja kukusaidia. Mungu anakuja kukusaidia. Inamisha kichwa chako. Kuna watu watano katika ibada, 5 people wanaumwa katika miili yao. You are sick. Na si ugonjwa ya kuwaza, you know the sickness. Unapitia treatment, unajua. Kimbieni hapa mbele dakika 5. Kuna watu watano. Hata hivi naongea, you are on medication. Kimbia hapa mbele. Mko watu watano. You are on medication. Kuna dawa unazozitumia. Mungu anataka kukuponya right now. Right now. Right now. Njoo hapo, wewe ni mgonjwa, kimbia. Vile ninaongea kuna dawa unatumia. Masharti yenye unapewa yanatisha. Kuna mambo unaambiwa na daktari mpaka unaogopa. You are going under medication. Kuna dawa zimeandikwa, umeanza kutumia. Mungu anataka kufanya muujiza katika ibada hii leo na mtashuhudia taarifa. Bila kung'ang'ana, muujiza wako unaachiliwa right now. Uliotenda Baba, uliotenda tenda sasa. Uliotenda Baba, uliotenda tenda sasa.
Nini? Asha mko wake na majibu. You can't tell me you don't know na umeleta mtu. Ulizeni mwenye amemleta mniambie, nyinyi ndio Asha. Ambia huyo kile unamwambia na kuchukua. Haya, siendi. Ana nini? Tumbo, miguu. Umetoka wapi? Baba, katika jina la Yesu, namwombea huyu mama, namweka mikononi mwako. Nakemea roho ya magonjwa. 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 Nakemea roho ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyetumwa na kujituma usiwe na uwezo tena. Kwa anointing hii navunja kila nira katika jina la Yesu Kristo. I set you free in Jesus name. Simameni hapa. Shikanisha mikono tu. Shikanisha mikono. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uzima wa watu wako. Naomba uzima wa watu wako. Naomba uzima. Ulisema kwa kufa kwako tulipona. Kwa mapigo yako magonjwa yote yaliandikwa. Sasa naachilia uzima. Na uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Katika jina la Yesu Kristo. Pona sasa. In Jesus name. Amen. Imeisha. Kuja wewe.